Sehemu yangu na sehemu ya Mungu, parti yangu na parti ya Mungu. Unajua Mungu ameshafanya kila kitu. Mungu amesha kuumba, Mungu amesha kuweka duniani, Mungu amekupatia nguvu, Mungu amekupatia akili, Mungu amekupa maarifa. Kwa hiyo vitu vingine ili ufikie destiny yako, ili ufikie kile ambacho Mungu aliahidi juu ya maisha yako, ni lazima sasa na wewe ufanye kitu. Haleluya. Haleluya. Na katika wiki hii nitakuwa naongelea teme ndogo ambayo nasema kufungua mbingu iliyofungwa. Ambia jirani yako, mbingu iliyofungwa itafunguka. Haleluya. Naomba tusimame tusome neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen. Pigia neno la Bwana makofi, makofi. Nasema tena ya kwamba umebarikiwa tangu kuumbwa kwako, tangu kuzaliwa kwako, hata kabla ya kuzaliwa kwako tayari Mungu ameshakubariki. Haleluya. Biblia inasema Mungu akawabariki Adamu na Eva. Wakati Mungu aliumba kila kitu, ameumba masamaki, ameumba miti, ameumba bahari, ameumba kila kitu, na akaona kwamba kila kitu ni kizuri, akawaweka sasa Adamu na Eva. Na kitu cha kwanza ambacho Mungu alifanya, aliwabariki. Nimeshakwambia kwamba baraka sio kununua gari, sababu hata wapagani wana magari na wanafanyaga mazambi. Baraka sio kuolewa eti kuzaa watoto, sababu wapagani wameoa, wameolewa, wana watoto. Baraka sio kwamba ndio umejenga nyumba. Nyumba nyingi sana ni za wapagani, watu ambao wanaabudu shetani, wana manyumba mazuri tu. Lakini baraka, Biblia inasema ya kwamba wakati Isaka anataka kufa, anaambia ya Esau kwamba niletee chakula kizuri kile ambacho unajua kwamba nakipendaga, nikikula nitakubariki. Na wakati sasa Yakobo alikuja na kile chakula, mimi sijasoma kwenye Biblia kwamba Isaka anasema okay, sasa nakubariki, na kuachia nyumba, na kuachia pesa ziko benki, na kuachia gari, na kuachia shamba, na kuachia avion. No, sijasikia kama amemwachia kitu chochote. Lakini Isaka alikuwa anasema maneno, na yale maneno ndio yalienda kutimia katika maisha ya Yakobo. Na ninakuambia kwamba Mungu wakati alikubariki amesema ya kwamba utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Mungu wakati amekubariki amesema ya kwamba atazibariki kazi za mikono yako. Mungu alipokubariki amesema maneno yote mazuri ambayo lazima yatimie kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa Mungu wakati amebariki Adamu na Hawa akawapatia responsibility. Baraka za Mungu hazikupatie matokeo. Mungu akisema atakuinua, sio kwamba Mungu atakuchukua anakuweka pale juu hivi, anakuweka huku angani, unakuwa unatembea juu juu. Mungu akisema atakufanya kuwa mtu mkubwa, Mungu akisema atafanya jina lako kuwa kubwa, sio kwamba Mungu ataenda kwenye radio anaanza kukutangaza fulani wewe ni mkubwa, anaanza kusema, anakuweka ikulu, anakuambia wewe umekuwa president. No. Mungu akisema atafanikisha kazi zako, sio kwamba yeye ndo ataenda kufanya kazi kwa nafasi yako. Lakini Mungu kile ambacho alisema kwamba amekubariki, Mungu amesema atakuinua, ni kwamba Mungu amekupatia njia zote ili uweze kufanikiwa. Mungu amekupatia uwezo ambao ule uwezo utautumia na utafikia kwenye baraka, utafikia kwenye kuinuliwa kwako. Mungu akisema nitakuketisha na wakubwa, nitakufanya kuwa mtu mkubwa, nitakufanya mtu kiongozi mkubwa, sio kwamba ndo ataenda toa rais kwenye kiti akuweke pale. No.
Mungu atatengeneza njia, Mungu atakupa facility, Mungu atakupa jina fulani, Mungu atakuongoza mpaka ufikie pale ambapo alikuahidi. Haleluya. Mungu alipomwahidi Daudi anasema utakuwa mkubwa. Mungu alipomwahidi Yusufu kwamba nyota zitakusujudu, jua na mwezi vitakusujudia. Sio kwamba Yusufu aliamka tu mara moja akaanza kusujudiwa. No. Lakini Mungu alimpitisha kwenye njia fulani. Mungu aliruhusu Yusufu akauzwa akaenda Misri, akatupwa gerezani, mpaka huko akaenda kutafsiri ndoto, na wale ambao waliwatafsiria ndoto wakaenda kumshuhudia mbele ya Farao. Mungu alitengeneza channel mpaka hapo Yusufu alienda kufika kwenye ahadi ambazo Mungu alimwahidi miaka 15 zilipita. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba baraka inakupa uwezo wa kufanikiwa, ya kufikia kile ambacho Mungu alisema kwenye maisha yako. Sasa anasema mbingu yako iliyofungwa ifunguke. Niseme kwanza, mbinguni ni nini au mbingu ni wapi? Haleluya. Ngoja tusome Biblia kwenye kitabu cha Matendo, kitabu cha Isaya sura yake ya 61 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana anasema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtamjengea nyumba ya namna gani? Na mahali gani pangu pa kupumzika ni mahali gani? Haleluya. Kwa kifupi naweza kuambia kwamba mbinguni ni kiti cha Mungu. Kwa kifupi naweza kuambia mbinguni ndio huko Mungu anakokaa. Haleluya. Mbinguni ndio kwa Mungu. Kwamba unasema kwangu ni sehemu fulani, kwangu ni kama road gani? Yaani kwa Mungu ni mbinguni, kiti chake ndio mbinguni. Na hapa duniani ndio Mungu anakanyaga. Kwa hiyo hapa tuko hapa sehemu ambayo Mungu anakanyaga. Tuko kwenye miguu ya Yesu, miguu ya Mungu, sababu anasema kwamba miguu yake iko duniani. Haleluya. Lakini sasa mbingu, wakati Mungu anasema kwamba mtanijengea nyumba gani? Sababu Mungu tangu mwanzo, Mungu alitamani kukaa na watu. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, alipowaumba, Mungu, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anaongea nao. Alikuwa anakuja kwenye bustani ya Edeni, wanaongea, wapiga story, na walipotenda dhambi wakakimbia, wakaenda kujificha, eti Mungu asitukute hapa tuko uchi hivi, tukimbie twende tujifiche. Inamaanisha kwamba Mungu alikuwa anaishi nao, Mungu alikuwa anakaa nao. Walipotenda dhambi, ile presence ya Mungu, ile uwepo wa Mungu katikati ya wanadamu ikawa imetoweka. Na Mungu wakati wote alikuwa anatafuta njia, alikuwa anatafuta namna. Mungu alikuwa anafanya namna yote aendelee kukaa katikati ya watu. Alikaa katikati ya watu kupitia sanduku la agano. Wana wa Israeli wakasema wakatengeneza sanduku, na ilikuwa inamaanisha presence ya Mungu katikati yao. Mungu, Biblia inasema wakati wana wa Israeli walikuwa wanasafiri kuenda kutoka Misri, mchana Mungu alikuwa anaonekana kama wingu, na usiku Mungu alikuwa anaonekana kama moto. Ina maana wakati wote Mungu alitamani kukaa na watu. Bwana sifiwe sana. Lakini hiyo yote ilikuwa yani uwepo ambao haukukuwa permanent. Yani ilikuwa tu wa muda alafu unatoweka. Unakuwa wa muda, ukifanya dhambi hautamuona. Yani kulikuwa masharti sharti, mambo hayakuwa mazuri sana. Mungu akajiuliza sasa, nitafanyaje ili nikae katikati ya watu, nikae nao kwa kudumu? Haleluya. Ndipo Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 14 mstari wa 23. Inasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atasikia neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Haleluya. Yesu anasema hivi, mtu ambaye anampenda, ambaye umempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukamshika neno lake, ukamfuata Yesu, anasema atakuja yeye na mbingu zote na Baba na Roho Mtakatifu Watakaa ndani yako, watafanya makao yao ndani ya maisha yako. Nataka nikuambie, kama umeokoka, Yesu, Mungu na Roho Mtakatifu na mbingu zote ziko ndani mwako katika jina la Yesu Kristo. Watu ambao wanasema kwamba Mungu yuko ndani mwangu, Mungu hakai tena huko kama wapi niende kumtafuta katika hekalu, niende kumtafuta kwenye sanduku, lakini ndani ya moyo wangu Mungu anakaa. Haleluya. Kwa hiyo namna ambavyo tuko hapa, Mungu yuko ndani yetu, ndani ya kila mtu hapa naona Mungu. Inawezekana unakuwa unaishi haujui kama una Mungu mzima ndani mwako. Ndio maana Daudi anasema yule aliye ndani mwangu ni mkubwa kuliko yule ambaye yuko duniani. Yaani ina maana kuna Mungu ndani mwako, wewe tu unakuwaga wakati mwingine haujielewe. Ndio maana wakati mwingine unapopata shida, unapopitia situation fulani hivi, unaona kama Mungu amekuacha. Unasahau kwamba Mungu yuko na wewe, yuko ndani mwako tu. Haleluya. Haleluya. Mungu mwenyewe amesema sitakuacha, sitakupungukia, nitakuwa nawe wakati wote. Mungu yuko na sisi wakati wote. Unapopita kwenye uvuli wa bonde la mauti, Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, sababu gongo yako na fimbo yako viko pamoja nami. Ina maana presence ya Mungu iko pamoja na wewe kila hali, katika kila situation unayopitia. Kwa hiyo usiogopage tena, sababu Mungu yuko ndani mwako. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akaona kwamba hakuna nyumba ambayo mwanadamu anaweza kumjengea, hata aende kama White House ya Amerika, hata aende Champs-Elysees, hata kae kwenye nyumba gani kama kule Kremlin kwa Putin, hata kae kwenye nyumba gani ya kifahari, anaona haifai kabisa. Sehemu ambayo kunanifaa mimi kukaa ni ndani ya moyo wa mtu anayenipenda na kushika neno langu. Sasa tuko naongelea mbingu kufunguka. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 12. Biblia inasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kukubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Amen. Amen. Biblia inasema atakufungulia hazina yake. Mungu atakufungulia hazina. Hazina ni kitu gani? Hazina, Biblia inasema pale kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 21. Inasema hazina, pale ambapo pana hazina yako ni pale ambapo roho yako iko. Tulifundishwa hapa na Rebeka kwamba sehemu ambayo kuna hazina yako, sehemu ambayo kuna economy yako, sehemu ambayo kuna pesa zako, sehemu ambayo kuna kitu chako cha thamani sana, pale ndio kwenye roho yako iko. Sasa Biblia inasema hapa kwamba Mungu mbinguni Baba atakufungulia hazina yake. Haleluya, ungepigia mikono hiyo neno, sababu hiyo ni ahadi. Mungu kwamba anakufungulia hazina, ina maana Mungu anakufungulia roho, Mungu anakufungulia akaunti yake, Mungu anakufungulia, yani anafungua kila kitu pale ambapo anaweka roho yake, anakufungulia wewe. Sasa Biblia inasema hiyo hazina inaitwa mbingu. Inaitwa mbingu. Na ninapoongelea mbingu, ina maana kwamba mbingu katika maisha ya mtu, mbingu kwa hali ya kawaida, mbingu inatoa maji. Na wakati mbingu inatoa maji, maji yanaleta uzima. Ukipanda mimea alafu maji hakuna, mvua hainyeshe mwaka mzima, miaka miwili, miaka tatu. Ukikumbuka kipindi cha Elia, alisema mvua haitanyesha. Mvua haikunyesha miaka 3.5, na njaa ilikuwa hatari sana, sababu maji haikuwa. Na maji ilipokosekana ikasababisha ukame. Ukame ikafanya kwanza mimea haiwezi kupata tena, yani zile chemichemi za maji zikakauka. Na wakati chemichemi za maji zimekauka, hakuna matunda ambayo inaweza ikatoka kwenye ardhi, na matunda ikikosa, njaa inaingia. Sasa Mungu anasema atakufungulia hazina.
Na hiyo hazina ni mbingu. Ina maana Mungu ataruhusu mvua inyeshe kwenye maisha yako, na mvua itanyesha kwenye maisha yako, italeta maji, maji italeta itapatia mimea vile ambavyo inahitaji, na mimea itatoa matunda, na wewe utaishi ukiwa na furaha, sababu mbingu zako zitafunguka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nasema hivi, mbingu inapofungwa inaleta kitu kinaitwa ukame. Ukame inatokana na kwamba zile chemchem za maji hazitoi tena maji, zimekauka. Na zile chemchem za maji zimekauka sababu hakuna mvua. Na mvua ikikosekana, njaa inaingia. Na kuna aina nyingi sana za njaa. Nitaongelea zile aina kesho au jioni kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atatujalia. Kuna aina nyingi sana za njaa. Sio njaa sio tu kukosa chakula, nimekosa ugali, nimekosa nyama, kwa hiyo njaa kabisa, njaa. No, kuna njaa ambazo zinazidi. Unaweza ukapata chakula lakini ukakosa appetite ya kukula hicho chakula. Unaweza ukapata kazi lakini hiyo kazi haikufaidie kitu chochote. Bwana sifiwe sana. Mbingu ya mtu inaweza kufungwa, tuseme kwa hali ya jumla, general, ikafungwa kabisa kwa jumla. Lakini pia mbingu inaweza ikafungwa kibinafsi, imefunguka kwa mwingine na imefungwa kwako. Mbingu inaweza ikafungwa kwa sekta fulani ya maisha yako. Mfano, umeolewa, umeoa, hapo mbingu ya ndoa ishafunguka, lakini mbingu ya uzao inakosekana. Umepata kazi, umesoma, nimesoma, aya, Mungu amenionekania kabisa, mbingu zimefunguka, nimepata PhD, nimemaliza masomo, nimepata na kazi nzuri, nina gari, nina nyumba, nina kila kitu. Lakini yani hiyo mbingu imefunguka kwenye sekta fulani ya masomo, imefunguka kwenye kazi, lakini imekosekana, mbingu haijafunguka kwenye ndoa. Nimewahi kuambia, sijui kama nimewahi kupatia ule mfano kwamba kulikuwa kijana mmoja hivi mzuri sana, amesoma masomo, ana kazi nzuri, anatumika kwenye hizi ma ONG. Ni yani yeye ni administrator wa ONG 5. Ni mtu mkubwa, ana nyumba za gorofa, ana magari, ana kila kitu, lakini anakosa mwanamke wa kuoa. Shako na mwanaume anakosa mwanamke kabisa, mwenye pesa tena. Haleluya. Yaani huyu mwanaume mbingu yake ya kuoa ilikuwa haijafunguka. Mara zote alikuwa anapendana na mwanamke, anachumbia mwanamke. Akianza tu kuongea mambo ya serious kwamba sasa nataka niende kwenu kujitambulisha, unasikia dada uende kujitambulisha kwa nani? We, yani dada anakataa kabisa master wa pesa. Iko na ma Land Cruiser, iko na ma Range Rover, anakataliwa. Nilikuwa nashangaa nikasema Mareo, hii mbingu ya huyu imefungwa sijui namna gani. Haleluya. Na nitakufundisha vifaa, yani namna ambavyo mbingu zinafungwa. Kuna mbingu zinafungwa na chuma, yani mbingu zina makifuli yani ya hatari sana. Haleluya. Lakini acha nikwambia kwamba hata kama mbingu yako imefungwa na nini, hata kama imefungwa namna gani, hata kama imefungwa kwa miaka ngapi, ninakutamkia kwamba kwenye hizi siku 40 itafunguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Mbingu yako ya biashara itafunguka, sema amen. Mbingu yako ya mariage itafunguka. Mbingu yako ya kazi itafunguka. Mbingu yako ya safari imechelewa miaka mingi, ninakutamkia kwamba itafunguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mbingu inafunguka. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie tu kwa kumalizia kwamba mbingu inaweza funguka kwa njia moja, lakini ikafunga kwa njia fulani hivi. Sasa wakati Mungu anasema atakufungulia hazina yake, ina maana mbingu zote general zitafunguka. Mbingu ya ndoa itafunguka, mbingu ya kazi itafunguka, mbingu ya kuzaa itafunguka, mbingu ya safari itafunguka, mbingu ya mniani, mbingu ya afya itafunguka. Mbingu zako zote, hautakuwa tena mtu wa yani, ningepata hiki, nimepata hiki. Vyote vitakuja. Sababu gani? Mbingu za Mungu zimefunguka kwenye maisha yako. Sema amen.
Unaenda kuombea jambo moja, ya kwamba Mungu afungue mbingu yako kwenye ratiba yako ya leo, kwenye kazi zako leo, mbingu ifunguke. Mungu amekupa kazi, ndiyo, lakini hiyo kazi kabisa inakulipa, inakupa kicheko, inatosheleza kwa mahitaji yako. Utaambia Mungu afungue mbingu yako. Wewe mwenyewe unajua kitu gani kimefungwa katika mbingu zako, kitu gani umekiomba kwa muda mrefu. Mungu amekutendea vitu vingi sana, lakini kuna vile ambavyo unahitaji. Usivuke step. Unajua nimewahi kukutana na wadada wengi sana, ananiandikia message anasema, Pastor, mimi naona mambo ya kuolewa imekuwa nguvu sana. Si afadhali tu nipatane tu na mwanaume fulani hivi tu anipe mimba nizae mtoto, basi mimi mambo ya ndoa si naona kama. Sasa ile ni kuvuka step. Haleluya. Inatakiwa upate hatua, uende hatua na hatua. Ya kwanza unaolewa, unaoa, ya pili unazaa watoto, ya tatu Mungu anakupatia nguvu na pesa za kutunza wale watoto ki VIP, hapana kuwatunza ya chini chini ya kula mandagaa na vitu vya kukauka kauka. Wanakula mafuta ya umande, asali na maziwa. Haleluya. Kwa hiyo lazima mbingu yako ifunguke hatua kwa hatua. Haleluya.
Hallelujah.
Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. Fungua, fungua imba kwa sauti, sema Baba, fungua malango ya mbingu yako. Inyeshe, inyeshe, inyeshe. Fungua malango, fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. Fungua malango, fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe, inyeshe. Fungua malango, fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, asante. Asante Yesu kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Asante kwa mbingu zako. Asante kwa hazina yako ambayo umeifungua siku ya leo, ambayo umeifungua siku ya leo juu ya maisha yangu, umefungua juu ya kazi yangu, umefungua juu ya familia yangu, umefungua kwa watoto wangu. Baba, ninakuomba tena leo kwenye kazi yangu, kwenye programu zangu, mbingu zako zifunguke. Omba mbingu zifunguke sasa. Omba, piga makofi ukiwa unaomba mbingu, fungua mbingu.
God.